Korosho ni mali ya taifa, maana imenunuliwa na serikali. Tunaitoaje kuipeleka kwenye viwanda vya wenzetu watu binafsi? Tunaitoaje kwenye ghala makabidhiano? Inasafirishwaje kwenda kwenye kiwanda? Viwango vya ubanguaji tutavifuatilia vipi? Hayo ni maeneo ambayo kidogo yalikuwa tuchukulia muda kuweza kukubaliana.
Ulinzi na usalama.
Na hatimaye
Pambana na rushwa.
tutaipataje korosho iliyobanguliwa? Sasa kwa kuzingatia kwamba
Unaandaa
korosho yenyewe kwa ukubwa na kwa viwango inapishana. Wanatuambia korosho ya Tandahimba iko hivi, korosho ya Newala iko hivi, korosho ya Masasi iko hivi, korosho ya Lindi iko hivi, korosho ya Pwani iko hivi. Sasa ni mambo ambayo ni ya utaalamu kidogo. Maana tusije tukampa mtu tani 10 za korosho ghafi tukategemea tani 8 za korosho iliyobanguliwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo kidogo ni mambo ambayo lazima tuyaangalie kwa kina, tuyaone kwamba yanakaaje. Kwa hiyo sisi kwa kweli, kwa kifupi, tumeridhika na andiko hilo la mkataba. Sasa tukishawapa mkataba hapa, hatutatumia silaha kwamba sasa wewe na bastola hii hapa, saini hapa hapa sasa hivi. Hapana. Lazima wewe kama mwenye kiwanda upitie uone kwamba huu mkataba huu sasa huu naweza nikasaini, basi usaini. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao utaelezwa kwenye mkataba, serikali itapenda iwe na access kwenye zoezi la ubanguaji, kwa maana kuona tu, kujiridhisha kwamba process inaendelea vizuri, kwamba process inazingatia viwango, kwamba process inazingatia usafi, kwamba process, yani msitufungie milango kwamba sasa tumeshatupa, kwa hiyo hakuna ruhusa ya kuingia, itakuwa sio kitu kizuri. Hii kitu tufanye kazi kwa pamoja, na watakapokuja wale watu wetu wa serikali wa kuangalia jinsi shughuli inavyoendelea pale kwenye kiwanda, sio kwamba watakuwa ni polisi, hapana. Badala yake watakuwa zaidi ni washauri